Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Ni matumaini yangu wewe ni mzima na buheri kabisa wa afya ambao unaendelea kuitazama Raylisha Online TV. Kikubwa cha kukukumbusha ni kusubscribe channel yetu, lakini kama tayari basi hakikisha umebonyeza kengele kwa ajili ya kupata notification zote popote pale ambako taarifa hizi zinakuwa zinakufikia bila tatizo lolote. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King. Fuata kwenye Instagram yangu, andika Kevin Novati, then acha comment pale kwa ajili ya kuweza kupata maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kingali kinaendelea hapa kuhusiana na taarifa mbalimbali. Lakini kama pia una taarifa ya haraka ambayo unatamani ingeweza kurushwa ama kufika hapa, basi unaweza ukatupa taarifa hiyo moja kwa moja tu ukakuletea. Kampuni ya IPP Media imetangaza kutengeneza magari nchini Tanzania. Kampuni hiyo imetangaza kiwanda cha IPP Automobile Limited kwa kushirikiana na kampuni ya Youngsang Globnet Corporation Kota kinatarajia kuunda magari ya aina ya Kia, Hyundai na Daewoo ambayo yote haya ni kwa ajili tu ya kuonesha mapinduzi pia ya masuala ya viwanda na vitu vingine kama hivyo. Ukumbuke siku za hapa karibuni pia tulikuletea taarifa kuhusiana na hawa hawa IPP Media kuhusiana na kutengeneza simu zao hapa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa Azam, zaidi ya bilioni 22 za Kitanzania zimetengwa kwa ajili ya hatua za awali za ujenzi wa kiwanda hicho kinachotarajiwa kujengwa Kurasini jijini Dar es Salaam baada ya hatua za awali kutiliana saini na makubaliano ya ubia kati ya mwenyekiti wa makampuni ya IPP Automobile Limited Dr. Regnald Mengi, mkurugenzi na mwakilishi wa kampuni hiyo Thomas Choi. Kiwanda hicho kinatarajiwa kujengwa Kurasini jijini Dar es Salaam kama ambavyo awali pia nimeweza kukujuza kuhusiana na taarifa hii. Lakini kati ya Septemba na Oktoba mwaka 2019 Tanzania itaanza kutumia gari la kwanza litakaloundwa hapa nchini. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo zinaleta mapinduzi ya viwanda nchini. Hii ni baada ya kampuni ya IPP kushirikiana na IPP Automobile ambayo ni moja kati pia ya kampuni ambazo hivi karibuni pia zilitajwa kwamba zitatoa simu zao hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa Tanzania sasa tunaona mapinduzi ya viwanda halisi na mengine mengi ambayo yameweza kutokea. Niseme kongole kwa IPP Media ambako pia wameweza kuhakikisha kwamba hili ni moja kati ya kitu ambacho watakifanya. Mimi ni Kevin Novati, Mr 47 King. Karibu kwenye taarifa zetu, endelea kutufuatilia kupitia Raylisha Online TV. Subscribe, bonyeza kengele kwa ajili ya kupata taarifa zote, lakini acha maoni yako ama pia nifuate kwenye Instagram account yangu @KevinNovati kama kuna taarifa yoyote unataka kunijuza ya haraka ya kuweza kuletea Raylisha Online TV moja kwa moja, basi ningali niko kwa ajili yako. Karibu sana, we live we love.